Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767603723 au simu namba 0759337959 au simu namba 0759301067. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji, njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu TOSCI.
Za taasisi, wajenzi wa taasisi katika mji wa Njombe. Tumepata pale pale wazee kama wa sita ambao tunategemea tutawapa tuzo maalum ili waweze kupata heshima hiyo ambao sisi wana Njombe wa kizazi hiki tunatambua mchango wao. Tutakuwa na watu watakaopata tuzo ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini, kuna makanisa hapa, kuna misikiti hapa ambao wazazi walifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba Njombe yetu inakuwa bora kuliko muda mwingine wote ule. Ukimtaja kama Dr. Kiovele, Raymond Manyika, Joseph Mlele ni kati ya watu muhimu sana ambao akina Yasini Nyagawa, mshehe huyo, watu ambao walianzisha taasisi ya kidini katika maeneo ya Njombe na kufanya Njombe iwe na ustawi mkubwa sana wa kijamii na kiimani pia. Tutakuwa na michezo. Kuna watu kutoka Njombe ambao wamesababisha michezo iwe juu sana. Kuwataja akina Kenneth Mbeyela, akina Paul West Gwivaha kutoka kule Idunda. Ni watu muhimu sana ambao tunafikiri pia lazima wapate hati ili wana Njombe waweze kutambua kwamba walikuwepo watu wa namna hiyo. Lakini upande wa elimu pia tumepata washindi watatu wakiwepo akina Dr. Tkam na wengine waliojenga pale chuo Mama Clementina pale Makambako na wenzie ambao watatajwa siku hiyo. Vyombo vya habari. Kuna vyombo vya habari vikubwa hapa Njombe ambao vimetangaza sana mkoa wetu. Kwa mfano hizi redio zetu kubwa hapa Njombe tunatamani pia zipate tuzo maalum kwa ajili ya kufanya kazi kubwa ya kufanya mkoa wetu uweze kuheshimika. Kutakuwa kwenye kilimo. Kwenye kilimo kuna watu maarufu sana ambao wamesababisha mkoa wa Njombe uweze kwenda mbele. Kiwataja kama Mzee Lutengano pale Mtwango ambaye aliwahi kulisha mikoa miwili mwaka 45. Unajua kati ya wazee walioishi miaka mingi aliishi miaka 125. Huyo Mzee Lutengano sio wa kawaida. Nganevanu mzaliwa wa Idunda pia na Yakobi. Kwa hiyo ni mtu kati ya wazee maarufu sana walioitendea haki mkoa wa Njombe. Hawa pamoja na wenzie watatajwa kwenye hizo tuzo. Lakini kuna wafanyabiashara kizazi cha kati na kizazi kipya. Unawataja wafanyabiashara wakubwa ambao Njombe wamejikita, wamewekeza, wanaajiri watu, wamewekeza miradi mikubwa sana hapa Njombe. Pia kwa nafasi zao tumependa tuwataje ili waonekane katika mtandao kwamba hawa watu wametenda vizuri Njombe miaka ya nyuma, lakini kuna vizazi vipya ambao pia wanafanya biashara nzuri sana na kuajiri na kufanya Njombe ionekana kama ilivyo. Watetezi wa haki za binadamu pia tutawataja wachache kama watatu hivi watapata tuzo, lakini hatujawasahau watawala wetu wa jadi. Kulikuwa na machifu hapa katika nchi ya Ubena na huko Ludewa, huko Makete, huko Lupembe, huko Makambako kulikuwa na machifu pia. Kwa hiyo hawa pia kwa uchache wao tutaanza na wachache ambao tutawataja katika hizo tuzo ambazo zitatoa tarehe 9 mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo Luhala, shirika la Luhala linatamani kuona kwamba hawa watu wetu wa Njombe wanapata heshima. Sisi tunaamini kama Luhala kwamba wenzetu wenye Luhala kule Ulaya na Marekani na wapi kule Italy waliwabatiza wenye Luhala wenye akili ambao wana mchango mkubwa wanaitwa watakatifu. Na sisi kama Waafrika lazima tutafute neno lingine, kwa sababu vinginevyo tutaendelea kutakatifusha watu wengine wa dunia nyingine, na sisi tukaacha mababu zetu wasipate hiyo heshima ya kuwa ni watu bora waliofanya kazi kubwa katika Afrika. Kwa hiyo sisi kama Wananjombe tunatamani kutambua mchango wa watu waliokufa, watu wanaoendelea kuishi, watu ambao wana mawazo positive kwa ajili ya mkoa wao.
Tunataka Njombe hii iwe na watu ambao wanaheshimu michango ya watu wenye akili, na ndio maana tunajiita Luhala. Kwa Luhala ni pale ambapo sisi tunafikiri mambo kwa akili kubwa zaidi. Kama ni kilimo tunafikiri kwa akili zaidi, kama ni elimu tufikiri kwa akili zaidi, ya pekee, sio ya mzungu wala ya nani, ya sisi wana Njombe, kama Wakinga, Wapangwa, Wabena, Wahehe, Wanyakyusa waliopo hapa, ndio tufikiri nao.
Maandalizi yakoje mpaka sasa hivi ya BAKWETA Day, lakini vile vile ushiriki wa serikali mmeandaa vipi?
Mpaka sasa wageni waalikwa wengi wameshapelekewa barua na tuna imani wengi watatokea, na tunahangaika sana kwamba kweli jambo hili ni kubwa, basi wale ambao tumewaalika waweze kufika. Na mpaka sasa response ni very good, watu wataendelea kuja na imani viongozi wengi wa serikali watakuja, hasa wataalamu. Kwenye serikali tumeona watu wachukue zaidi wataalamu kuliko watawala. Kwa watakuja, tutakuja na hoja, kwa sababu Luhala manake ni ujenzi wa hoja. Luhala ni ujenzi wa hoja, ni uwezo wa kufikiri mambo makubwa na madogo na kuchambua vitu positive kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tumealika watu ambao pia wanaweza kuvumilia mijadala, kwa sababu naweza kuita mtu mwingine anapigwa neno moja tu anakimbia, kwa sababu Luhala ni kidogo, ni nusu. Kwa hiyo tumeona tulete watu ambao kwa kweli wamepimika, tumepima, watakuja.
Na wanazuoni, kwa sababu Luhala ni akili.
Ya, tumeita wanazuoni kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Iringa University, Mkwawa, vyuo vyote ambavyo vina watu wana asili ya Njombe, wote wamekaribishwa, watakuwepo. Lakini pia kwa bahati tumeita pia vyombo vya habari vyote. Kwa kweli kwa hiari vije, tumealika vyombo vya habari vije tu, hatuna fedha, lakini vyombo vya habari vyenye akili havihitaji kusubiri hela. Vinahitaji habari itapatikana pale na watauza taarifa nyingi taifa zetu, kwa sababu kuna lectures zitakuwepo nyingi. Kwa mfano, tunataka kutoka na azimio la somo la Majimaji, vita Majimaji. Tunataka tuone namna yoyote ile ni namna gani tunaweza kushirikiana na serikali ya Ujerumani ambao iliua, kwenye kitabu chao cha Ujerumani hiki, iliua Waafrika wengi kuliko kawaida. Hawa 100,000 maana yake ni round figure. Maana yake inawezekana walikuwa 500,000. Ukienda kule Utengule walichimba shimo wakapiga mara moja watu 300 wakawafukia, ambako ile mavuvu ya babu zetu bado yapo. Kwa hiyo lazima tujadili na Ujerumani. Serikali ya Tanzania imesema haihitaji kulipiza, na sisi Luhala tunasema hatutaki kulipiza, lakini kujadili jambo jema kwamba hivi hatuwezi kujenga hata kumbukumbu ya haya mambo yalifanyika Njombe. Na imani Ujerumani, serikali ya Ujerumani hana shida, inayosaidia. Tunataka tukae na wazee wa Njombe kwamba tuombe wenzetu wa Jerumani waliotunyanyasa miaka hiyo, waliochinja watu wetu, waliowaumiza kuliko kawaida, tushauriane nao. Kama tunajenga jengo la makumbusho hapa Njombe, tujenge kwa amani. Hatutaki tufanye kama Mau Mau. Wenzetu wa Kenya Mau Mau walikwenda mahakamani kudai kwamba babu zao waliuawa, Waingereza wakalazimika kuwalipa fidia. Sisi Njombe hatufanye hivyo. Sisi Tanzania tumeamua tufanye njia nyingine. Sisi tunashauriana na Wajerumani kwa upendo kwamba wakiona inafaa basi tujenge nani kumbukumbu, kwa sababu hata wao kuna watu walikufa Wajerumani wengine walikuwa wamepanda kwenye punda waliuawa humu Chaugingi humu. Na nyinyi waandishi lazima mjue kwamba hicho kitabu cha historia, hiyo historia ambayo tunajadili siku ya Jumatatu ni muhimu, kwa sababu unapoona gereza la Njombe halijengwi kwenye utupu. Lile eneo ndio lilikuwa ni training center ya wanajeshi wakati wa vita. Kwa hiyo Wajerumani waliweka kambi lao pale, walikuwa na train vijana wale wanajeshi wao kutoka kule Sudani Kusini, wale Wanubi kutoka na baadhi ya askari kutoka Waheni, manake Wajerumani walikuwa pia na mamluki wa Kiafrika waliosaidia kuua sana Waafrika wenzao. Kwa hiyo hili ni jambo pia hatufichi. Historia iko wazi, vitabu vipi vimeandikwa. Profesa Nyagawa ameandika kitabu kizuri sana. Na hawa Wajerumani tena chuo kikuu moja wapo Ujerumani kimeandika kitabu hiki. Hakijaficha hata neno moja, hata nukta moja. Kwa hiyo lazima tufike mahali kama Watanzania tuone sababu ya kuona utaifa wetu ni muhimu zaidi. Na Njombe kama mkoa kupitia Luhala tunataka Njombe iliyo tofauti na mahali popote Tanzania. Na ndio maana kongamano hili kwa Tanzania ni moja kati ya makongamano ya pekee ambayo yanafanyika Tanzania. Sio kawaida, lakini Wabena, Wakinga, Wapangwa na makabila ya huku yameamua kufanya jambo lisilo la kawaida. Ni uniqueness. Nimesikia kuna makabila mengine yanafanya kwa Dar es Salaam.
Kwao pengine Musoma au wapi, anafanyia Dar es Salaam, wakati Dar es Salaam ni nchi ya Wakwere ile. Wazaramo ni nchi yao, wakafanyia kule kule kama nafasi Njombe. Sisi matamasha haya tunaendelea kufanyia Njombe, hatutakwenda wapi Iringa, kwenye nchi yetu ya babu zetu watakatifu. Na sisi manake babu zetu waliokufa wote ni watakatifu, tunawabatiza wote na tunataka sisi Luhala wote waliokufa nyuma huko ndio watakatifu. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania mwana Njombe anataka kuomba kitu chochote kwa miungu, lazima ataje babu zake, kwa sababu hawa ndio watakatifu. Hatuwezi kuwa na watakatifu kutoka Italy tu, haiwezekani.
Na kwa ukubwa wa tukio lenyewe sasa, mnafikiri litafanyika wapi na ratiba kama unayo itakuwaje?
Ya, tumepanga tukio hili, tumepata ukumbi pale NFS Njombe Filling Station pale Mji Mwema kwa mzee Mwinuka. Kuna ukumbi mkubwa unaotosha watu kama 300. Basi pale tutafanyia pale kuanzia saa 3 asubuhi mpaka ile saa 9. Kwa hiyo ratiba ndio hivyo. Ratiba ya kwanza itaanza na hayo mada kubwa tatu: elimu, uchumi na ukombozi, ambapo mmoja kati ya watu wa mada ni daktari mmoja kutoka kule Mwanza, Daktari Lyson Kaganga, mwenyeji wetu hapa Njombe, Mheshimiwa Mangula Filipo, Mheshimiwa Nyauhenga watatoa hizo mada kubwa. Mada ya elimu atatoa Daktari Kaganga Lyson. Mada ya ukombozi atatoa Mheshimiwa Mangula, katibu mkuu mstaafu na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na Majimaji. Kuna wataalamu kutoka Luhala kina Mato watatoa na kina Ngewe watatoa, lakini swala hilo la uchumi atatoa Eliudi Nyauhenga aliyekuwa mkurugenzi wa Road Fund Tanzania, meneja wa Road Fund Tanzania, ambayo atakuja hapa atatoa akishirikiana na watu wa mada wengine. Kwa hiyo tuna hizo mada kubwa tatu ambazo zitakuwa na mjadala, lakini mwisho tutakuwa na kipindi kizuri kwa ajili, kwa sababu kama sasa jukwaa linasimamia kwenye Makweta Day. Haya mambo yote matatu yatakuwa yanamgusa Makweta, mtazamo wake katika nani. Kwa hiyo na mwisho tutakuwa na the way forward yajayo baada ya hili tukio. Tumepanga mambo mazuri sana ambayo yatakuwepo baada ya hapo, pamoja na kuanzisha maktaba kubwa ya Luhala katika mkoa wa Njombe, ambapo mpaka sasa tumeshakusanya vitabu zaidi ya 300, vitabu mbalimbali, wasomi mbalimbali wa vyuo vikuu hapa Tanzania walioandika machapisho mbalimbali kwa historia ya Wabena, mainjinia wa Kibena au Wapangwa au Wakinga au makabila ya huku, vitabu vyao vyote katika uchunguzi, habari za manamba, jinsi watu wa kusini waliopelekwa Tanga kama manamba, vitabu vile vimeshaandikwa, tumeshakusanya. Kwa hiyo kuna machapisho vitabu kama 15 vya mzee Makweta, machapisho 15 anayo, nayo yameletwa, yatakuwa mezani. Kwa hiyo kweli watu waje waone tumejiandaa vizuri sana.